Kwamba mwekezaji huyu alipewa eneo hili mwaka 2001, pewa na wanakijiji, lakini kwa makubaliano kwamba awajengee wanakijiji hao zahanati, ajenge shule, atengeneze barabara na vile vile awapelekee huduma ya maji. Kwa hiyo kwa kipindi chote hicho mpaka sasa hivi alikuwa bado hajatekeleza kipindi ambacho ni zaidi ya miaka 20. Kwa hiyo wananchi wa eneo hilo baada ya kuona kwamba hakuna uendelezaji, kwa hiyo walitaka shamba hilo warudishiwe ili waendelee kulitumia katika shughuli zao za kiuchumi.
Kwa hiyo walivyoenda kule kwenye kijiji, kijiji kwa kimekubali hizo ekari 500, lakini wakaandika muhtasari, wakaomba kwamba pamoja kwamba wamekubali ekari 500, walikuwa naomba wavumiliwe kwa sababu kuna wananchi wao waliowapatia mle ndani ya shamba kulima na huwa wanachangia huduma za kijamii pale kijijini. Kwa walikuwa naomba wavune mazao yao ndio kazi ifanyike. Kwa hiyo hiyo barua aliandika tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka huu.
Ndiyo.
Kwa hiyo maana kwamba mwezi wa 5 au wa 6 wangekuwa wameshaanza kuvuna, tena ingefanyika. Kwa hiyo sasa tukawa tumeshindwa kwenda kufanya kwa sababu kulikuwa na utekelezaji wa maelekezo mengine ya kwenda kupima Kilosa pamoja na Mvomero. Sasa kwa hiyo kazi ilipomalizika kwa Mvomero, kwa hiyo tukatoa taarifa kwenye kijiji, kwa hiyo wakaenda kufanya na kijiji. Kwa hiyo walienda tarehe 5 wakakaa kikao cha ndani wakakubaliana wafanyeje.
Mm.
Kwa hiyo tarehe 6 wakaenda mpaka uwandani.